Rabbana la tajalna fitnatan lilladhina kafaru. E Mola, usitujalie sisi kuwa ni fitna tutakaowafitini watu waliokufuru wakabaki kwenye ukafiri wao. Nini maana ya kusema la tajalna fitnatan lilladhina kafaru? Maanahu an yakuna al-insan fitnatan lilfujjar. Usiwe wewe Muislamu ni sababu ya mvuto wengine kuingia katika shari. Usiwe ni sababu ya kumfanya mwingine aliye kwenye makosa kusema mimi John nikifanya nini? Kuna Muhammad na yeye twalewa pamoja. Salafu salih kanu yakhafuna almaasiya laysa liannaha ma'siyatun faqat, walikuwa wakiogopa maasiya si kwa ajili tu kwamba ni maasiya akiyafanya atavunja uhusiano na Mola wake, atakuwa amemkosea Allah, la, lakini vile vile liannaha tasuddu an ghairihi, yatawafanya na wengine pia wasije huku kwenye uzuri. Mwangalie kikundi kilichosafirishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kikahamishwa Maka kwa matatizo wanaopata waumini baada ya kusilimu. Hijra ya kwanza ya Habasha ni Waarabu, wale ni Waafrika, lugha tofauti, maisha yao tofauti, lakini watu waliyakubali, waliwakubali na wakasilimu kwa wingi kwa sababu ya muonekano wao uliweza kuwavutia kweli, hii ni dini. Swali, mimi na wewe tuko sokoni, wangapi wamepata mvuto wako wakasilimu? Lakini pindua swali upande wa pili, ni wangapi wanaona kubaki kwao ni kawaida, ni vizuri, kwa sababu umeshirikiana nayo katika maovu yote. Sasa hili ni hatari katika maisha yako, kwa sababu liyahmilu auzarahum wa auzara alladhina, utabeba mzigo wako na mizigo ya wengine, hawakuupata utamu wa Kiislamu. Rabbana la tajalna fitnatan lilladhina kafaru. E Mola, usitujalie sisi kuwa ni fitna tutakaowafitini watu waliokufuru wakabaki kwenye ukafiri wao. Allah asema falaktahamal aqaba, kwa nini hamuondoshi kizuizi cha kuwaingiza mkaingia peponi? Akataja faku raqaba, ni kumwacha mtu huri. Leo hatuna watumwa, lakini kuna mtu madeni yamemfika shingoni, hana raha, wewe ukamwondolea deni lile, faku raqaba. Kuna mtu anazunguka na magonjwa miaka miwili, operesheni yake labda milioni 4, yeye hata 400 hana. Huyu ukamwambia nenda hospitali, bili nitalipa mimi, faku raqaba, umemuondosha kwenye utumwa wa maradhi. Jamani, huu ndio Uislamu. Ni wangapi wanataka kuisoma dini yao lakini hawana uwezo, na Waislamu tupo. Ni wangapi wanataka nguvu ya kuifanya dawa, wataka sapoti, lakini hakuna anayewajua maduati, mashehe. Leo tumepoteza hizo fursa, lakini sisi tukijiweka vizuri tutawatamanisha waje kwetu. Rabbana la tajalna fitnatan lilladhina kafaru. Sisi tulivyoletwa ulimwenguni, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ni tuwe wazuri zaidi. Kwa nini tuwe wazuri? Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada ala nnas. Lengo kutakikana tuwe wazuri ni ili tuweze kuwa mashahidi kwa wengine, wasipate hoja ya kutoa kwamba hatukuona uzuri wa Uislamu, na Waislamu walikuwa tele mjini. Wayakuna rasulu alaikum shahida, na mtume awe shahidi yetu kwamba hao walikuwa watu wema.